Tuweke maji uniform. Ikabidi tuongee na watu wa kiwanda tuletee maji pale, lakini watu wachukue kwa bei ile ile wanaochukua dukani.
Tabu.
Haya ambayo ameyasema Mwamposa mwenyewe na uchambuzi wa gazeti hili unaonyesha dhahiri ni kwa kiasi gani kwa tafsiri ya Biblia hii Mwamposa anatakiwa ajulikane kama jambazi sugu la kiroho linalotetewa na malaya na wevi ili kuendelea kufanikisha uporaji huo katika jamii, kwa sababu nguvu ya watu design ya kina Mwamposa ni vibinti fulani, vijana fulani ambacho ni cha kuzimu, si cha kuzimu, kipepo si kipepo, nakuta kimesuka vinywele kikijana, pengine ukiangalia vizuri ni kama ni kishoga, kimenyoa, utafikiri kipepo. Kibinti kimeweka vikucha, utafikiri kishetani, kimepaka wanja kikionyesha mimi na kunywa damu za watu, kimevaa kimalaya hicho. Ndo ukiangalia kwenye profile zake, status zake, mwache Mwamposa wetu, muna wivu, muna wivu. Hivyo kwa sehemu kubwa hata majambazi sugu, hata majambazi sugu wale wakubwa ndani ya nchi, kwa sehemu kubwa wako salama, kwa sababu aidha wanakula na watu fulani ambao ndio wangewarest, aidha wananufaisha mifumo fulani. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia hii na maandiko ambayo naenda kusomea hapa, utajua kwa mujibu wa Biblia hii Mwamposa kwa hiki kilicho alichosema mwenyewe kwa kinywa chake na ambacho gazeti hili limechambua, ni bonge la jambazi sugu kwa tafsiri ya Biblia hii, yani kiroho, lakini pia ndiye mshirikina mkuu ambaye nguvu yake ni backup na ulinzi wa vijitu ambavyo kwa kipande kikubwa ni kama vimalaya vya kutupwa, ni kama vimapepo vya kutupwa. Mwache Mwamposa wetu, wache ubiri wetu, wivu tu, kwa sababu nyie hamna watu wengi. Hatuhitaji watu wengi wa hovyo hivyo, hatuhitaji watu wengi wenye elementi za umalaya hivyo, wenye elementi za umapepo hivyo. Mtu sio watu, mtu ni utu. Mtu sio wingi wa watu, mtu ni utu, utu wake, usahihi wa anayoyafanya. Wala hata siwadanganye mtu kwa Mwamposa ana heshima kwa hayo anayoyafanya na wezi wenzake wa aina yake hiyo. So asikudanganye mtu kwamba kwa vigari wanavyokuwa navyo na vijumba wanavyokuwa navyo wana heshima ambayo na wenyewe wanajijua kwamba wana heshima kuliko sisi wengine tulionyoka. Hata wao wakituona watu kama sisi huwa wanameza mate na kupiga jicho kwamba da, kwa nini tu na mimi nisingekuwa na maamuzi kama ya hawa kina Mbarikiwa. Wengi wao kama hawa tukiwaonya wanasema Mbarikiwa, lakini sasa sisi tulishaharibu sana, na kwa hapa tulipofika tukisema tugeuke tutachomwa moto. Wengi udesign ya hawa sidhani kwamba ni wivu. Maisha ni zaidi ya fedha, maisha ni utu. Maisha sio vitu, maisha sio watu. Mtu apandi thamani kwa sababu ana watu wengi wanamfuata. Wivu, wivu wa kijinga. Nani hawezi kusanya watu kwa ushirikina na wizi kama huu? Nani hawezi kusanya hivyo? Sasa sikia, sikia kidogo hapa maelezo haya ambayo yametolewa hapa na gazeti hili na Mwamposa mwenyewe, alafu baadaye nikuchambulie sasa ushirikina na ujambazi kama huo kibiblia unaonekanaje? Ndo ujambazi kiroho, jambazi mkuu, mshirikina mkuu. Hebu fuatilia hapa.
Mafuta ya upako, maji ya upako. Kwa nini watu wayalipie pesa? Ukiangalia yale maji yetu ya upako dukani ni 1,000 na pale kwetu ni 1,000.
Mwananchi la leo linaandika siri ya manabii kumiliki utajiri.
Naam bwana.
Manabii wanamiliki ukwasi bwana.
Nabii anakuwa tajiri.
Unawasikia, sikiza bwana, wewe sikiliza bwana. Sio kama manabii wa zamani wale.
Sio kama Yesu.
Sio kama Yesu au kina nini mitume yetu. Wengi wana ukwasi mkubwa wakimiliki magari, majumba, miradi na kulindwa kila kona.
Waumini wageuzwa vitega uchumi kuwa wateja wa bidhaa. Sasa iko nukuu hapa, sikiliza bana. Awali tulikuwa tunauziwa maji ya kawaida, baada ya mtume, anamtaja kwa jina huyo mtume, kuyaombea, lakini sasa kanisa linazalisha maji, tukifika hapa tunanunua. Yaani ukifika pale kanisani utaki kuna maji, si maji yako, kuna maji pale unanunua pale pale.
Mwanzoni ilikuwa ya kawaida.
Ndio ya mwanzo ilikuwa ya kawaida.
Tukaona tuweke maji uniform. Ikabidi tuongee na watu wa kiwanda tuletee maji pale, lakini watu wachukue kwa bei ile na wanaochukua dukani.
Tabu.
Tukaona tuweke maji uniform. Ikabidi tuongee na watu wa kiwanda tuletee maji pale, lakini watu wachukue kwa bei ile na wanaochukua dukani.
Tabu.
Kwa kisima chao.
Wana kisima chao wenyewe.
Spring.
Wana pale spring water kabisa. Umesikia bwana?
Si angaiki.
Ambacho kisima kishaombewa. Kwa hiyo mtume kajipunguzia kazi.
Kweli kuchota.
Mtume akasema bwana, mwenyewe mna hapa maji mtakunywa hapa, haya hapa.
Huu ni ujambazi wa kiimani ujue.
Hamna mambo kuja. Sasa ziko nukuu mbalimbali. Sasa nukuu nyingine wanasema ikifika wakati wa kutoa sadaka, wale wa kuanzia shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 10 huwa wachache. Wanakuja wa shilingi milioni 1 hadi shilingi 500,000, tunapeleka sadaka madhabahuni.
Madhabahuni.
Madhabahuni, madhabahuni. Unaona bwana? Unaona?
Alafu
Ndio hivyo anasema huyu msaidizi wa nabii.
au wanaenda madhabahuni.
Wanaenda madhabahuni. Huyu msaidizi.
Wanauziwaga mpaka kalenda, majarida.
Sasa Mwananchi katika uchunguzi uliofanywa nao, kanisa moja lililopo Dar es Salaam, waumini kabla kuingia kwenye ibada huuziwa maji ya upako. Umeelewa bwana? Ujazo wa nusu lita kwa shilingi 1000. Nusu lita hii wewe ambao unainunua shilingi ngapi? Wewe unauziwa shilingi 1000.
Tukaona tuweke maji uniform. Ikabidi tuongee na watu wa kiwanda tuletee maji pale, lakini watu wachukue kwa bei ile na wanaochukua dukani.
Katika chupa ya maji hayo kuna chapa ya jina la kanisa.
Ndio tena.
Yaani kanisa.
Si ndio yale yale kama Nigeria?
Unaona bwana? Sasa muumini mwingine wa kanisa hilo, mkazi wa Kijichi, anasema kila anapokwenda kwenye ibada hununua maji ya kumtosha kwa wiki nzima. Yaani anachukua katoni kabisa.
Kwa hiyo 7,000 kila ibada kwa sababu si wiki.
Wiki nzima.
Sasa kwani anakunywa nusu lita au nusu lita?
Sasa kwani anakunywa yeye peke yake? Na labda katoni tatu, yeye anakunywa nusu lita tu.
Labda katoni tatu.
Na ndio maana naonaga na mizigo, mimi nafikiri wao na wenyewe wanauza.
Mimi katoni moja peke yangu hainitoshi.
Maji yake ndo anarudi nyumbani wewe.
Kumbe yale
Unarudi eh? Unaona na makatoni.
yaani mengi tu. Au wewe si unakaa Mbezi hapa. Nakupa kazi ile. Kuna mahali kuna mzunguko hivi. Kuja huku Mbezi uwaoni, lakini kuanzia kwenye ule mzunguko kwenda kule.
Tena mbele kule. Mwaikibaki kama unaelekea Msasani.
Yaani wako kwa mguu kibao.
Sasa yuko
Ama kutokea hapa sasa Lugalo wanaitafuta Mwenge.
Kama wote.
Wako kibao, hivi nauli imeisha baada ya kuunga mabasi mawili.
Lakini wameshika makatoni.
Ila wana maji mtu mpaka shingo imepinda namna hii.
hapo anatoka wapi?
Nchi alikuwa kutembea.
Mimi sijui wanapotoka ndio sijui.
Wewe muona mtu anajitwisha.
Mafuta ya upako ni chupa ndogo ambayo hata ningeomba watu 50,000 hakuna mtu angeweza kuchukua, lakini nimeweka 1,000 kila mtu mpaka wa chini aweze kupata.
Bila shaka umefuatilia hapo. Sasa tunaanza na hili alilomaliza mwisho hapa. Mafuta kachupa kadogo shilingi 1000. Swali la kwanza, ukitaka kujua hili jambazi alitumii Biblia. Tuassume hayo mafuta ni kweli, imeandikwa kawapakeni watu. Walipakwa watu wa Mungu. Swali la kwanza la haraka haraka hapa, sitaki kuchelewa hapa. La haraka haraka, mafuta hayo yaliuzwa? Umesoma popote kwenye Biblia mafuta yaliuzwa shilingi 1000? Yaliuzwa? Jambazi la kiroho hili, jambazi ambalo hii mijitu akija kuinuka mtu kama Yehu, akija kuinuka mtu kama Yehu Tanzania hii, msidhani wadanganyifu wote na wahuni wote, msidhani mtakuwa salama wakati wote. Meza inaweza ikapinduka, Mungu anaweza kaja kulikumbuka taifa hili. Nawahakikishia mtanywea maji kwenye karai nyie. Nawahakikishia mtakunywa kinyesi chenu sawa na vile mlivyofilisi watu kwa backup za kishetani zinazo backup kwenye mataifa haya. Twende kazi. Mungu ajua. Acha sisi tulie leo. Wivu wa kitapeli huu. Nani anaweza akatamani wizi wa aina hii? Na wivu. Haya, swali namba 1. Mafuta kwenye Biblia hii kuna mahali yaliuzwa shilingi 1000? Kuna mahali yaliuzwa?
Kama jibu hamna, jua hilo tapeli hili, jambazi hili. Swali la pili hapo hapo, swali la pili ni kwamba mafuta walipewa waende nayo nyumbani kama hirizi. Kwenye hii Biblia walipewa waende nayo nyumbani kama hirizi au walipakwa? Nje na hapo, huyo jambazi huyo, je, anawauzia mnaenda nayo nyumbani, anawapaka, mnanunua kachupa na kuja na kupaka we kila ibada. Tutoke huko, tutoke huko. Jambo la pili, jambazi tu la kilo, mijambazi tu hii, mna backup tu kubwa, kwa sababu hata mijambazi mikubwa ndani ya nchi, ndani ya nchi wakati fulani inakuwaga na system ya baadhi ya watu walio kwenye mifumo. Kwa hiyo litaiba kule, litapora kule, halafu baadaye watawekwa ndani mbuzi wa kafara. Tatafuta tu kijana yote anayepita barabarani, awe ndo mwizi, ndo uliyeua kule. Lakini mijambazi fulani, mijambazi fulani iko tu mtaani humu, iko mtaani, iko mtaani humu. Ndio maana hata inayoiba pesa nyingi humu kwenye mataasisi humu serikalini, kwenye ofisi za umma, iko tu mtaani. Mtu anayewindwa aina ya kina Mbarikiwa, kifichua mijambazi kama hii. Subiri. Haya, umesema mafuta unauza bei ya dukani. Umesema mafuta unauza bei ya dukani. Swali namba 1 hapo, A yake ni kama unauza bei ya dukani unalipa kodi? Au ndo nyie mnapiga maji ya kutosha, hela za kutosha, na tunaenda kuhangaika sisi walala hoi na umeanzisha tu kakiduka kadogo umekamata, umeanzisha tu, lakini vijana mnapiga mamilioni, mamilioni ya mamilioni. Una kiwanda hapo kinalipa kodi hicho kiwanda? Hatuisema na kiwanda. Gazeti inafichua fichua baadhi ya vitu hapa, inafichua fichua. Na wewe mwenyewe unafichua fichua. Na nembo kabisa, na nembo na kisima hapo hapo. Una kiwanda hapo, unalipa kodi? Jibu hamna. Unauza bei ya dukani, umelopoka mwenyewe kwa mdomo, unauza bei ya dukani. Means hiyo ni biashara kama biashara nyingine, ingawa gazeti hili limefichua kwamba kanusu lita ndo unauza shilingi buku, na wewe mwenyewe unasema ni watu walisema. Watu wasema wafanyaje? Ni wewe unauza sasa. Ni kwa ajili ya package, packing na nini, wale wanaopaki, hata wa viwanda wana watu wanapack. Wana watu wanapack mafuta, wana watu wanapack bei. Mbona wewe kwanza bei ni kubwa, lakini kwa kinywa chako unauza bei ya dukani. Manake hilo duka hilo tu. EFD mashine mbona haipo hapo watawala? Mbona hao majambazi hawa yanakula raha sana, haya majambazi, haya majambazi mbona yako salama sana haya majambazi haya? Haya, tutoke hapo. Na kiwanda ulipi kodi? Some pointi fulani hapa. Sajua kama ni wewe anayekusema kwamba watu wanapotoa sadaka kuna viwango vya pesa. Watu wanapotoa sadaka kuna viwango vya pesa, wa milioni 5 kwenda 10 wanapeleka madhabahuni, 1 mpaka 5 peleka madhabahuni, na kina Kasungu Jeje pengine huko huko pembeni. Inasema je, munayatoa wapi hayo kama sio mijambazi ya kiroho? Mnayatoa wapi nyie hayo? Mnayatoa wapi? Mbona Biblia itaka tunapotoa sadaka mkono wa kushoto usijue, manake mtu mwingine, kwa sababu sisi ni viungo katika Kristo, mkono wa kushoto usijue. Na jambo la mwisho ambalo nitachambua hapa, imekuwaje kama sio lishirikina we, liganga la waganga, lishirikina la washirikina, inakuwaje brother? Watu watapona, wanakomboa udongo, wanafanikiwa kwa vitu, wakati Biblia ilitaka tufanikiwe kwa kuacha njia mbaya. Na pia unasema sijui Chupa wakawa wanaleta zingine chafu. Kama umeiga watu walileta vitu vilivyo kwenye miili yao, mbona maandiko yanataka ulete vitu vilivyo kwenye mwili wako unavyotumia? Lete leso, lete nguo, hayo maji yaletwe, haya yaletwe, waombee hayo maji wakanywe sasa. Na hilo tukio lilifanyika tu mara moja mara mbili kwenye Biblia. Mbona wewe umelishupalia limegeuka hirizi? Kama sio lishirikina tu wewe, mishirikina wewe na watu wa aina yako. Fanyeni tu hayo mnayofanya. Wengine ngoja tutimize na nachojua kwa nguvu mlio nayo na backup mlio nayo na tawala hizi, hatuwezi kubadilisha chochote kwa kadri tutakavyoongea, hasa tulio na sauti ya radi na maneno ya sumu ya mbinguni. Sisi ndo mtakabiri mara sio mara PC mawaziri, huyo apotee. Acha tupotee, tuwe tumetimiza tulichotakiwa kufanya. Jambazi wewe. Na ni kweli jambazi lolote ni jambazi yoyote, akitokea mtu wa kufichua ujambazi wao lazima wamuue. Kwa hiyo potelea pote, potelea pote, acha tutimize. Tunaweza tusibadilishe chochote, lakini huenda tunamwandalia Yehu njia atakapokuja kutokea Yehu, ama hukumu ya milele ya Mungu itakapokuja kutokea, hamtakuwa na pa kujificha kwamba hamkuambiwa. Mijitu yenyewe ina roho mbaya. Watu kama sisi tunajaribu kurudisha. Mimi ninachofahamu, huna raha, hauwezi ukaumiza watu ukawa na raha, huwezi ukawa jambazi ukawa na raha. Na ndio maana kipande kikubwa cha wengi wenu nyie vipombe mnakunywaga sana na umaraya sana, wengi wenu wanaoitwa manabii, wanaoitwa mitume, wanaoitwa na vimaraya sana. Ndio maana baadhi yenu hata wake zenu hawajulikani, wengine mnaanza kupiga debe wake wengi, wake wengi, tamaa imekuzidi. Ndio maana wengi wenu hata wake zenu hawajulikani ni yupi, ila tu kunakuwa na story huku mitaani huku, kibamedi kile, kipraise kile, napiga na kwa sababu mna backup kubwa sana ya tawala hizi, backup kubwa sana, ndo wanaelewa ni utumishi wa Mungu. Jizi tu, mizi tu, kiroho, kibiblia, kwa mujibu wa Biblia ni wizi, ni wizi wa ujambazi, ni ushirikina. Sasa sikia, sio maandiko kadha wa kadha hapa, sio maandiko kadha wa kadha hapa. Kwanza nianzie na Mathayo, utoaji wa sadaka unaagizwaje? Utoaji wa sadaka unaagizwaje? Katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 2, sema basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Sadaka inatakiwa iwe kwa siri. Hiyo sadaka huwa naiambiaga, na hii inaitwa mipentekosti, misembulizi, sema inua sadaka yako juu ili lipige hesabu mapema, kwa sababu hizi halipendi kuibiwa. Unajua tu kama wa milioni 5 5 anapita, unahesabu napiga chabo. Lizi alipendi kuibiwa. Kama ni wewe ambaye unapanga watu wa milioni 5 10 wanaanza kutoa, wanakuja wa milioni 1 mpaka 10, au kuna lienzio lolote jambazi la kiroho, kwa sababu wewe ukwepi ujambazi kwa vitu unavyoviuza, ukwepi kuitwa jambazi la kiroho. Na kama ndo umefika na huku kote, ni wewe mwenyewe. Dunia, mbingu, ardhi ikujue wewe ni jambazi la kiroho, ni jambazi la kiroho. Sikia, sikia, tunaenda hatua nyingine. Tuende Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11. Tuguse vichafu. Walivua nguo zilizotoka kwenye miili yao, leso zilizotoka kwenye miili yao chafu ziliombewa zile. Ukitaka uonyeshe upako, onyesha upako kwa vitu vinavyotoka kwenye miili. Gusa uchafu wao, chukua udhaifu wao, chukua maumivu yao. Sio na unatengeneza tukopo fulani alafu unawauzia watu maji ya siku 21, umeshapiga hesabu ni 21,000. Kijumlisha na hii mishirikina shirikina hii iko litaongeza na ya kuoga, na ya kuoga watoto, na ya kufulia. Napiga biashara. Wapi aliuzwa sasa upako? Na wapi uliuzwa?
Yesu alisema mmepata bure, toeni bure. Wapi viliuzwa? Uliuzwa upako? Wapi viliuzwa? Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Walileta nguo zilizotoka mwilini mwao, leso zilizotoka mwilini mwao, wakaenda wakawapa, wakaombea, wakapona, wakatumia zile leso. Hapa swali lililoko hapa, halipo wakauza, wakanunua leso, vitambaa vingi, wakanunua vitambaa vingi, wakaviombea, wakaanza kuuza. Ni jambazi ya kiroho, ni jambazi ya kiroho. Sikia watu wa Mungu, akina Petro, watu walipokuja kununua kipawa waliwaambia nini? Kutoa pesa ili wapone, ili wakomboe udongo, ili wapande cheo. Sikia waliwaambia nini? Ikiwezekana namalizia hapo. Kwa ni hatua hizo mnazochukua. Nataka duniani muishi kama kuzimu, na ndio maana dunia inazidi kuharibika, vibinti, wanawake vyote tu single mother, single mother, kwa sababu wana watu akija kwako anakuja kuagua, ana sepa zake, havina kiburi, havijui hata maisha. Tamalizia maandiko mawili ya mwisho hapa. Matendo ya Mitume, kwanza nikusomee ili Matendo ya Mitume watu wa Mungu walifanya nini? Alafu baadaye nikusomea andiko ambalo kwa sehemu kubwa tulitakiwa tutengeneze. After all, mbinguni hakujawahi kuwa sherehe kwa sababu umekomboa udongo, umezalisha watu wangapi. Mbinguni ni sherehe mwenye dhambi mmoja akifanya U-turn. Tukisema mwenye dhambi, mtu ambaye ni kawaida kukosea, kuharibu, kutenda mabaya, kuumiza watu, kuibia watu, kuonea watu, amegeuka na kuanza kubariki watu, kugusa watu, kusaidia watu, kuongea vizuri na watu, kuto kuumiza watu. Huko ndo kugeuka, kufanya U-turn, kutubu. Kutubu sio kujiunga, Bwana Yesu nisamehe. Kutubu, sema tubuni na kufanya na kuzaa matunda yapasayo toba. Niliwahubiri watu wa Dameski waliotubu ili waishi sawa na kutubu kwao. Mbinguni ni furaha mwenye dhambi mmoja akitubu, mwenye dhambi mmoja akianza kuishi maisha sio kawaida, kukosea kosea. Ni furaha mbinguni. Sio furaha mbinguni kwa sababu ya mapepo yamepiga kelele, wamejenga nyumba, wamepanda cheo, wamekombolewa udongo, sijui wamezaa watoto. Katika Yeremia 10 mstari wa 2 anasema watu wa Mungu, msishangae ishara za mbinguni kama mataifa wanavyoshangaa. Tena za mbinguni, sio za kina Mwamposa, sio za kishirikina. Ishara tu za mbinguni, hatutaki kushangaa. Sikia nisome maelezo hapa ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu, watu walipoenda kulipa pesa ili wapate kipawa, waliwaambia maneno gani? Katika Matendo ya Mitume 8, huu ndo mfano wa kanisa. Hii ndo Biblia. Ukiigusa Biblia ukaitumia vibaya, tutakugusa. Haijalishi una power kiasi gani, unatetewa na watu wenye roho mbaya kiasi gani, wenye makusudi gani. Ukiigusa Biblia tutakugusa. Tunaweza tusibadilishe chochote, lakini tutakutatiza sana. Tutakutatiza sana, ijulikane duniani waliwahi kuwemo, kuishimo na watu wa Mungu, haijakaliwa na mizimu tu peke yake. Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuweka mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema. Kwanza ufahamu Roho Mtakatifu sio bwata bwata bwata. Roho Mtakatifu watu wanapata uwezo wa kwanza kuamua mambo sawasawa, kuishi vizuri, kutenda vizuri. Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu waongozao watu kuongea vizuri, kuishi vizuri, yani kuishi kwa kuto kuibia watu, kuto kudhulumu watu, kuto kupokea rushwa, kuto Roho ndo Mungu kuwahurumia wanaoonewa, kuwasaidia wanaoonewa. Watu wanapokea Roho, wanapokea uwezo huo, wanawekewa mikono, wanapokea uwezo huo.
Nyie Roho Mtakatifu sasa hivi ni kubwatuka bwatu na wale laba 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 laba. Umaraya uko pale pale, tamaa ziko pale pale. Mtu akiangalia kwenye simu zako una chatting za umaraya, una chatting za vijana unaenda kuona nao, umevaa kisuruali fulani kimaravi vikucha, utafikiri kishetani kikuu kimetoroka kutoka kuzimu. Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu, anasema mkinipenda mtaishika amri zangu, ndipo nitawapa uwezo wa Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu msingi wake ni mtu ashike amri za Mungu na aonekane mtakatifu, ndipo anapata msaada, aishi maisha ya utakatifu. Acha uroho kwenu. Okay, potelea pote. Roho mwenyewe anayezungumzwa hapa ili kupokea sasa vipawa vyake, uwezo wake, uwezesho wake, neema yake, hata angekuwa ni huyo wa kwenu muhuni. Fuata taratibu hapa. Nini kilifanyika? Nini kilifanyika? Akataa kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Vipawa vya Mungu kwenye Biblia hii havipatikani kwa mali, ila vipawa vya kina Mwamposa. Wewe ni mshirikina. Mshirikina, umetaja mwenyewe unauza hivyo vitu. Kwa Biblia hii tutakuataka. Hakuna aliye na wivu wa kukusanya majambazi na maraya maraya hao. Tunao uwezo huo. Mimi naamini kwenye quality, sio quantity. Naamini kwenye quality. Hata ukiangalia waumini ni kweli tunakuwa wawili, tunakuwa watatu, watano, lakini quality. Musa mpaka mwisho amemaliza na watu wawili, Joshua na Caleb. Ndio kwa watu wazima waliotoka Misri mpaka Kanani ni Joshua na Caleb. Musa ni moja ya magwiji mpaka leo. Elia mpaka anamaliza mwendo yuko na Elisha tu, ni moja magwiji mpaka leo. Yesu amemaliza mwendo na watu 11 na 120, lakini ni moja magwiji mpaka leo. Kwani mpaka tukusanye wezi, malaya na watu wenye tabia za kila aina ndio tuonekane wahubiri wakubwa? Lililotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Hawa watu makahaba, wezi, mifisadi, miuaji ambayo inaweza ikawa inakusifia maidia, haiwezi kutisha mtu tukaonekana tuna wivu. Tunajaribu kutengeneza mapito ya Bwana na kunyosha njia yake ili ionekane na watu wema tumewahi kuheshimu na kuwemo duniani. Nimalizia andiko hili. Nimalizia andiko hili katika Matendo ya Mitume. Maana kamvua hapa kananipa baraka hapa. Na kamvua kananipa baraka na nimenyoka nako tu. Katika Matendo ya Mitume hapa, Matendo ya Mitume hapa mstari wa 12, sura 4 mstari wa 12. Sema, na hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ukisikia jina la Yesu hakuna jina lingine. Mbele ya mwanadamu zimeweka njia mbili, laana na mauti, uzima na baraka. Kuchagua uzima na baraka ni kuacha njia mbaya na kufanya uliotakiwa kufanya, sio kuchukua mafuta kwa Mwamposa, kwa Kuhani Musa, kwa Lusekelo, kwa Jodevi au maji au kwa Suguye. No, kuacha njia mbaya. Njia mbaya ni nini? Unajua dhambi wakati mwingine mmeshindwa kujua dhambi ni nini. Njia mbaya ni nini? Njia mbaya ni mistakes, makosa katika jamii, yani kufanya kile ambacho kitaleta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Hizo ndo njia mbaya, hiyo ndo dhambi. Njia nzuri njema, kuchagua uzima na baraka, ni manake fanya kila kitu kinacholeta faida kwako wewe na watu wengine. Fanya kila kitu kilicho sahihi kinacholeta faida kwako na kwa watu wengine. Sasa mimi niseme tu kwamba hata kama kwa nguvu zozote mlizo nazo mutatuyumbisha, mutatupeleka magerezani, mutasukuma mamlaka zituue, lakini dunia ijue tumepata kuishi watu wa Mungu katika wakati wa mijambazi sugu kupeta na kuonekana ndio uhubiri. Nataka wajue kiundani. Tunajua mkiongozana nao, mkipanda nao magari, mkiitwaitwa nao Ikulu na maeneo mengi, tunaona Na kwamba wanajaribu kukiri hata kuwakiri bungeni tu, niko karibu na mtumishi fulani, lakini nataka wafahamu kiroho na kibiblia, wewe ni jambazi sugu na lishirikina likuu kwa hayo unayoyafanya. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, sema itengenezee njia ya Bwana, ni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, ama atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi wa mwisho na msemaji wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na aliyotenda. Hii ni maana ya neno Maranatha.